Utashinda, utashinda majaribu yote, utashinda.
Utashinda, utashinda majaribu yote, utashinda, utashinda, utashinda.
O majaribu yote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini neema ya Mungu imeendelea kukutia nguvu na nimefurahi kukuona tena kwamba umeweza kufika. Mmenishikia fimbo ya mpera au mmenisamehe? Hamna mtu kashika fimbo kweli? Sawa. Basi Mungu awabariki kwa kunisamehe. Jana niliishia njiani mpaka saa 1 tulikuwa bado tuko mbali, kwa hiyo tulikata tamaa. Lakini mimi sikuwepo, ila Mungu alikuwepo, si ndio jamani? Na ulihudumiwa na Mungu. Hilo ndio la msingi. Na kesho nitajitahidi zaidi, endelee kuombea ratiba zetu. Amen. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tuna kipengele kimojawapo kinachohusika katika mtu wa Mungu kusababisha au kuzalisha nguvu za Mungu. Wale ambao mlikuwepo tangu mwanzo, tulianza mwaka huu mwezi wa 5 somo kamili ambalo tulijifunza kanuni mbalimbali ambazo mtu wa Mungu akiziweka zote kwa pamoja ndani yake zinazalisha nguvu za Mungu ili kumwezesha kutawala ulimwengu, kumtawala shetani, kutawala maisha yake na kadhalika na kadhalika. Tulijifunza mambo mengi. Kama haukuwepo tulikurekodia. Sasa tukasema tutatafuta muda tuanze kuchukua kanuni moja moja, na Mungu akituwezesha kanuni mbili mbili, ili tuziangalie kwa kina namna zinavyofanya kazi katika kuzalisha nguvu ya Mungu na namna zinavyofanya kazi katika kutawala mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko nyingi sana, hatuwezi kupata muda wa kuzichungulia zote kwa urefu kwa mara moja namna hii. Kwa hiyo ni pana. Kwa hiyo tunamwomba Mungu awe anatupa muda ambao tunaweza kujifunza, tunapumzika tena, tunatafuta wiki nyingine, tunajifunza, tunapumzika tena. Kwa hiyo wiki hii tuna hilo swala kuhusu maombi. Maombi kama namna mojawapo inayosababisha nguvu za Mungu kuzalishwa kwenye maisha ya mtu, na nguvu za Mungu zikizalishwa kwenye maisha ya mtu, huyo mtu anaweza kumiliki na kutawala mazingira yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tutakuja kupata nafasi nyingine. Watu mliokuwepo mnakumbuka tulijifunza habari za maombi, tulitaja habari za maombi, kila kanuni tulitaja kwa siku moja moja. Kwa mfano, tuliongea habari za maombi kama njia ya kuzalisha nguvu za Mungu. Tulijifunza habari za kumjua Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kama njia ingine ya kuzalisha nguvu za Mungu. Tulijifunza habari za matoleo, sadaka na zaka, jinsi zinavyoweza kufungua milango ya mbinguni na Mungu akatumwagia baraka na kutubadilishia historia za maisha yetu. Tulijifunza pia habari za kusifu na kuabudu na jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi alitembea na nguvu za Mungu nyingi kwa sababu alikuwa ni chombo cha sifa, chombo cha sifa.
Na ili kusaidia hilo, tumekuletea CD kadhaa ziko pale nje ambazo tumekuwa tukijifunza masomo haya mbalimbali. Kwa mfano kule Kimara tumejifunza habari za utoaji, kule Kinondoni tumejifunza habari za kuishi maisha matakatifu, na tumejifunza habari za ushirika na Roho Mtakatifu. Kule Kijitonyama tumejifunza habari za kusifu na kuabudu. In fact, namshukuru Mungu leo nimewaletea DVD ya kusifu na kuabudu. Mle ndani tumefinya DVD tatu zimeingia ndani ya DVD moja ili kupunguza gharama. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnapata ile ya CD ya kawaida ya kusifu na kuabudu, kanuni zinazosababisha ibada yako ya sifa ifungulie nguvu za Mungu. Sasa tumetoa DVD yake. Haleluya. Okay. Kwa hiyo unaweza ukajipatia. Na kanuni zingine mbalimbali ambazo tutaendelea kuziangalia, kutembea kwa imani na kadhalika. Kwa hiyo wiki hii tunachimba swala la maombi na namna ambavyo maombi yanahusika kwenye kuzalisha nguvu za Mungu na namna ambavyo maombi yanahusika kwenye kubadilisha ulimwengu wa mwili, kumiliki na kutawala ulimwengu wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ya 16, Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 mpaka 19, alafu tutasoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Tuanze na Mathayo. Mathayo mtakatifu sura ya 16 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Mstari wa 18, samani, mstari wa 18 mpaka mstari wa 19, Biblia inasema, wewe ndiwe Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nitakupa wewe funguo, huo mstari wa 19, nitakupa wewe funguo za ufalme. Mambo utakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na mambo utakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18, unaona neno la Mungu linasema, ombeaneni ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tuseme wote, akiomba kwa bidii. Kwa tunataka kujifunza wiki hii namna ambavyo maombi na maombi ya bidii, maombi ya nguvu yanavyoweza kubadilisha historia ya maisha yako. Utoke kwenye kufeli uingie kwenye kufaulu, utoke kwenye kushindwa uingie kwenye maisha ya ushindi, utoke kwenye kuonewa uingie kwenye kutawala, utoke kwenye magonjwa uingie kwenye afya, utoke kwenye umaskini uingie kwenye utajiri. Inawezekana kabisa historia yako kubadilika ikiwa utajifunza na utaielewa siri ya maombi. Siri ya maombi. Kwa hiyo kama unaandika kwenye mstari unaofuata hapo, andika siri ya maombi, the secret behind the art of prayer. Siri nyuma ya dhana ya maombi. Swala zima kuhusu maombi kuna siri nyuma yake. Tunataka kuichungulia wiki hii kadri Mungu atakavyotuwezesha. Na ule mstari wa 17 sasa unasema, mstari wa 16 anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sasa mstari wa 17 unasema Eliya, huo sasa ni mfano wa mtu anayeomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, yani mwanadamu kama sisi. Hakuzaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kama Bwana Yesu. Alizaliwa kama mimi na wewe. Alikula maharage na ugali kama mimi na wewe. Kwa hiyo ni binadamu wa kawaida kabisa. Lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Na mimi na wewe tunajua jinsi ambavyo mvua inanyesha. Lakini Eliya akaingia kwenye maombi akiamini kabisa kuomba kwake kunaweza kuathiri hali ya hewa ya kimwili.
Kuomba kwake kunaweza kuathiri mawingu ya kimwili kabisa. Ni lazima alikuwa anajua siri iliyokuwa nyuma ya maombi yake, au nyuma ya dhana, swala zima, zoezi la kuomba likoje. Na mimi natamani na wewe ujue namna hiyo ili tuweze kumiliki na kutawala maisha yetu. Haleluya. Sasa piga picha, eti tu kwa sababu watu wamemwasi Mungu, Eliya akafikiria fimbo ya kuwapa. Kuna wakati Mungu alikuwa ananyanyua majeshi ya wageni yanakuja kuwapiga watu wake, na kuna wanawapeleka utumwani. Kuna wakati analeta nzige na viwavi, wadudu wanaokuja kutafuna mazao yao kabla hayajakomaa, au wanatafuna kule kule kwenye magala yao, ili tu kuwachapa na njaa wamrudie Bwana Mungu, kwa sababu walikuwa wanamwasi Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa na staili mbalimbali za kuwarejesha katika kumtumikia yeye, katika kumpenda yeye, kwenye mahusiano na yeye. Sasa safari hii akaweka mzigo ndani ya Eliya nabii wake. Mungu akamwambia Eliya kufunga mvua. Kwa hiyo Eliya akapanda, labda alikuwa kwenye pipa juu ya soko, na labda umati wa watu unapita au mfalme anapita, watu wamekusanyika, akategea mazingira ambayo kila mtu atasikia. Akasimama mahali akatangaza, akasema, tangu siku ya leo hakutakuwa na mvua wala umande juu ya nchi hii mpaka nitakaposema tena. Haleluya. Na akahakikisha watu wamesikia. Si ajabu wengine walikebehi, wengine walidharau, wengine walisonya na kadhalika. Lakini Eliya alipomaliza kutuma neno, alikwenda kwenye maombi, akaenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alijua siri ya maombi. Akaenda akafunga mvua isinyeshe. Mstari wa 17 unasema alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii mvua ya kimwili isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi miaka 3 na nusu, miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo si ajabu wataalamu wa hali ya hewa walimwambia mfalme, usiogope sana, yale yalikuwa ni maneno ya mtu aliyechanganyikiwa tu. Unajua mkondo wa upepo unaotoa mvua kutoka mashariki kuleta magharibi umehama kidogo. Kwa hiyo ninaomba mzee uwatangazie wananchi kupanda mazao yanayovumilia ukame. Mwakani tunatarajia mvua itanyesha. Mwaka wa pili uliofuata mvua pia ikavuka kipindi chake, haikunyesha. Watu wakaanza kuingia wasiwasi, wachawi na waganga wa kienyeji wakaanza kuhusishwa ili kuirudisha ile mvua. Lakini mpaka mwaka wa tatu unakuja mvua haikunyesha. Na neno la Mungu linasema hali ya uchumi ikawa mbaya sana. Ile njaa ilifanana na njaa iliyowahi kutokea tena Israel. Kibaba kimoja cha mavi ya njiwa kiliuzwa 2750. Umenisikia? Watu walikula nini? Mbolea. Mtu akila mbolea uwe na uhakika miti imekwisha, maana huwezi kula mbolea wakati kuna majani kwenye miti, si ndio? Kwa hiyo watu walitafuna miti ya aina yote na majani yake ikaisha. Na walipomaliza bado njaa ni kali, watu walikwenda kuzoa mbolea ya kuku. Mbolea ya kuku iliuzwa kwa shilingi 3000, mbolea ya mbuzi iliuzwa kwa shilingi 2700, mbolea ya ng'ombe iliuzwa 2500. Kama vile nilikuwepo. Lakini neno la Mungu linasema hali ilikuwa mbaya sana, ile njaa iliyowahi kuishika Israeli. Kuna siku moja mama mmoja alikuwa anatembea akamwona mfalme akalia, akasema, mfalme nisaidie. Mfalme akasema, Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Aya, lakini sema mama. Akasema, huyu jirani yangu huyu amemficha mtoto wake. Sasa kwa nini amweke peupe? Jana tulikubaliana tumtoe mtoto wangu tumle. Kwa hiyo jana mimi na majirani tumetokosa mtoto wangu, tumekula mwanangu jana kwa maadili kwamba leo atatoa mtoto wake. Ameficha. Mfalme nisaidie. Mfalme akasema, Mungu wangu, watu wameanza kula watu, nitafutieni Eliya. Ndio wakaenda kumtafuta Eliya. Eliya akaja, mfalme akasema, wewe ndio unayeleta taabu hii kwenye Israel. Akasema, sio mimi nimeleta hii taabu kwenye Israel. Mfalme, umesahau maandiko kidogo. Wewe umesahau kwenye Kumbukumbu la Torati imeandikwa, mkimwasi Bwana Mungu wenu na kutokuzishika amri zake, mbingu itakuwa chuma na nchi itakuwa shaba, mvua haitanyesha wala umande. Wewe ndio umemleta mwanamke kwenye nchi hii ambaye umemwoa, amekuja na miungu ya kwake na ameambukiza dini yake kwenye nchi takatifu. Watoto wameacha kwenda Sunday school, siku hizi wanaenda madras. Mungu hawezi kuvumilia. Ameichapa nchi yake Ili watu wake mumrudie. Kama huyo Mungu mpya anaitwa Baali ni Mungu, basi alete mvua. Muombeni yeye alete mvua. Si siku hizi ndio dini mnayoisambaza. Elia bwana, Elia unajua tu yaongee tu haya bwana, yaishe yaishe. Akasema sasa msimrudie Mungu kwa sababu njaa imekuwa kali. Nataka mumrudie Mungu kwa sababu mmeelewa kwamba Baali sio Mungu, ni Mungu feki, lakini Jehova ndiye Mungu wa kweli. Ili sasa kuisababisha mioyo ya watu ielewe hivyo, msiiburute mioyo ya watu kuja kwa Mungu kwa lazima eti tu kwa sababu ya njaa. Si unajua kuna watu ambao wanamrudia Mungu kwa sababu tu wana matatizo, lakini wakipona, wakisalimika kwenye matatizo yao, wanamweka na Mungu pembeni. Watu wa namna hiyo wapo. Sasa Elia akasema sitaki na nyie muwe hivyo. Nataka muielewe kutoka moyoni, ili muwe na afya au na magonjwa, mtamshika Jehova Mungu na sio Baali. Ili muwe na pesa au hamna pesa, mtamshika Jehova Mungu. Mfaulu au mfeli, Mungu hataondoka kwenye mioyo yenu kwa sababu nyingine yoyote. Sasa ili kusababisha hiyo, wachukue watu wako wote twende kwenye mlima. Kwa hiyo watu wote wakatangaziwa, wakapigiwa tarumbeta, wakakusanyika, wakaenda chini ya mlima unaitwa mlima Karmel. Na walipofika pale, neno la Mungu linasema namna hii. Walipofika pale, neno la Mungu linasema wakatengeneza madhabahu mbili. Akasema walete manabii wa ile dini mpya mlioileta, manabii wa Baali, wa Mungu anaitwa Baali. Halafu tuchinje ng'ombe, wao wachinje ng'ombe wamweke juu ya madhabahu, na mimi nachinja ng'ombe namweka juu ya madhabahu. Halafu msiweke kiberiti pale chini, mweke kuni tu peke yake bila kiberiti, na mimi nitafanya hivyo hivyo. Halafu mumwombe Baali ashushe moto, tuone kama Baali ni Mungu atateremsha moto. Waliomba tangu asubuhi mpaka mchana mpaka jioni. Elia na wadhihaki anasema jamani, masaa 6 sasa tunawasikiliza tu. Rais alikuwa pale, waziri mkuu alikuwa pale, makamu wa rais alikuwa pale, baraza lote mawaziri, wabunge wote walikuwa pale, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi mbalimbali, watu wa kawaida wote, yani taifa zima likakusanywa chini ya mlima ili kuthibitisha kama Baali ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu cha kuhuzunisha kuona serikali nzima na watu wake maarufu umewaweka hapo, lakini masaa 6 sasa haujathibitisha kwamba Mungu wako ndiye Mungu wa kweli. Elia akawadhi yake akasema labda amelala, bumshtue kidogo amke, labda yuko kwenye mkutano muombe aje. Lakini akawadhihaki mpaka saa 11 jioni. Piga picha, tangu saa 1:30 asubuhi watu hawajala, wako tu wanakodoa. Wale manabii wa Baali wanarukaruka pale, wanazunguka ile madhabahu, wanapiga nyimbo zao. Biblia inasema walipoona jioni inazidi kuingia na Baali anashindwa kujibu maombi yao, wakapanda juu ya madhabahu mmoja mmoja. Kila mtu anachukua jiwe, anaanza kujikatakata, damu zinachuruzika. Baali we, Baali we, tusikie. Baali we, thibitisha kwamba wewe ni Mungu. Serikali yote iko hapa. Baali, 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 usituadhiri. Anashuka huyu, anapanda mwingine, anajikatakata kwa mawe. Baali, Baali we, tusikie. Angalia tunachuruzika damu, tusikie. Mpaka saa 12 pamoja na kujikatakata kwa damu, hakuna jibu lolote. Walikuwa manabii 450. Ilipofika jioni, Elia akasema, jamani, tangu asubuhi mpaka jioni ni nyie tu, basi mnipee hizi nusu saa iliyobaki na mimi nijaribu tuone kama Jehova ni Mungu. Bali angekuwa Mungu hata mimi ningekuwa mzee wa kanisa kwenye dini yenu kuanzia leo. Lakini maadamu mmeshindwa kuthibitisha kwamba Baali ni Mungu, hebu ngoja tujaribu sasa na mimi. Elia akatengeneza madhabahu ya Bwana, mawe 12 akapanga pale. Alafu akafanya kitu ambacho wao hawakufanya. Akasema lete pipa 4 za maji. Kumbuka mvua haijanyesha miaka 3.5. Kwa hiyo maji ndio ilikuwa bidhaa adimu kuliko zote. Watu walikuwa wanatoa maji Misri kwa kukokota kwa ng'ombe. Dumu moja la lita 5 liliuzwa shilingi 10,000. Watu walikuwa wanaoga mara moja kwa wiki, kama vile nilikuwepo. Okay. Lakini maji yalikuwa bidhaa adimu sana. Kwa hiyo Elia kutaka hawa jamaa walete maji ilikuwa ni sacrificial giving, ilikuwa ni utoaji wa sadaka inayouma, sio sadaka change. Hii ilikuwa ni sadaka inayouma. Watu hawana maji. Dumu moja la lita 5 linauzwa shilingi 10,000. Lita ya maji iliuzwa 2,000. Watu wanatoa maji kwa kukokota na punda. Misri, safari ya siku 3 kutoka Uyahudi. Halafu leo Elia anataka pipa 4, pipa 4 tuzimwage chini.
Elia akasema, si mnataka mvua? Huwezi kuvuna bila kupanda. Haleluya. Kama mnataka mvua ya mafuriko, lazima mpande angalau kwenye madhabahu. Kwa lugha ya leo tunasema lazima ulete sadaka kanisani kama unataka kuona matokeo mazuri kwenye biashara au kwenye masomo au kwenye afya au kwenye mashamba au kwenye mifugo. Lazima upande ili uvune. Sasa nyinyi mnataka mvua, alafu hamtaki kupanda maji. Basi kaeni hivyo hivyo. Wakasema tumekoma, tunaleta. Wakaenda wakachanga dumu moja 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 moja, wakapata pipa 4. Elia akaja akazimimina paka chaka paka chaka paka chaka paka chaka. Akasema mnaonaje tukiongeza 4 zingine? Wakasema maji ndio bidhaa adimu zaidi. We Elia, we Elia, we Elia. Akasema mnataka mvua hamtaki? Tunataka. Lete pipa 4. Wakachanga tena zikawa pipa 8. Wakazimimina paka chaka paka chaka chaka. Yale maji yakaanza kukimbia. Elia akachukua jembe akatengeneza mtaro ili maji yasiondoke, yakafanya dimbwi, Biblia inasema. Halafu akasema hivi mko kabila ngapi? Wakasema tuko kabila 12 za Israeli. Akasema sasa ili mvua isinyeshe kabila 8, kabila 4 zikakosa mvua, leteni pipa zingine 4 ziwe pipa 12 ili mvua inyeshe kwa kabila zote 12. Wakasema wewe bwana, sisi maji tutatoa wapi? Akasema basi tuache. Tusaidie, tusaidie mzee, lete pipa 4. Bwana tumeishiwa. Mtume mwambie mfalme akalete, mfalme hawezi kukosa maji kule. Mfalme akapiga makofi, farasi 4 wakaenda paka chaka, wakarudi na pipa 4, wakamwaga paka chaka paka chaka, zikawa pipa ngapi? 12. Au mlikimbia hesabu nyie? 4 mara 3 ni ngapi? 12. Kabila 12 na madhabahu yenye mawe 12. Haleluya. Kwa hiyo alifanya toba kwa ajili ya taifa. Na yale maji kumwagwa juu ya sadaka yalikuwa yana maana mbili. Maana ya kwanza ni sadaka. Yale maji kumwaga juu ya madhabahu ilikuwa ina maana ya sadaka, kwamba tunataka mvua, kwa hiyo ili tupate mvua ya mafuriko tunaomba Bwana upokee sadaka ya maji. Ndio maana wakamimina maji kwenye madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Jehova, sio madhabahu ya Baali. Acha kupeleka sadaka kwa waganga wa kienyeji, hizo ni madhabahu za Baali, hazitakusaidia. Peleka sadaka yako kwenye madhabahu ya Jehova Mungu. Glory to God. Hallelujah. Tunaenda pamoja wapendwa. Halafu maana ya pili ya kuweka maji kwenye ile sadaka ilikuwa inamaanisha Mungu anaweza kufanya yasiyowezekana kibinadamu, kwa sababu katika sayansi ya kawaida huwezi kuwasha moto kwenye eneo bichi. Ni ngumu sana. Inawezekana lakini ni ngumu. Inawezekana lakini ni ngumu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kuwaonyesha Waisraeli kwamba hata kwenye sadaka mbichi inayoloa maji chapa chapa, Mungu anaweza kuwasha moto. Glory to God. Hallelujah. Kwa hiyo Elia alipomaliza kuweka maji ili kuthibitisha kwamba Mungu anaweza kuwasha sadaka mbichi, lakini pia ile maji ni sadaka, akanyanyua mikono yake juu akasema, Jehova, na ijulikane kwamba watoto wako tumekurudia leo. Baba, ulisema tukigeuka utafungua mbingu na nchi ambayo ilikuwa chuma na shaba, na mvua itanyesha tena. Mungu tumetubu, Mungu tusamee. Mungu tumetubu, Mungu tusamee. Elia, Biblia inasema Elia kabla hajamaliza ile sala, moto ukashuka kutoka juu, ukaichoma ile sadaka kama radi. Watu wote wakaanguka kifudifudi pa walipoona ile radi. Walipoinua macho, Biblia inasema ule moto ulikuwa unawaka, unachoma ile sadaka. Na wakaangalia, wakakodoa. ITV walikuwepo, Channel 10 walikuwepo, TVT TBC1 walikuwepo, wamekodoa pale na kamera zao, wanaangalia ile sadaka ikiteketea. Ile sadaka ilipokwisha, yule ng'ombe alipoteketea kabisa, walishangaa kuona ule moto unalamba mpaka kuni. Ulipomaliza kutafuna kuni, moto ulitafuna mpaka mawe 12. Moto ulipomaliza kutafuna mawe 12, moto ukanywa na maji, ukamaliza na maji. Tumia physics tueleweshe. Moto unazimaje maji wakati tunajua maji ndio yanayozima moto? Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu tu kuwathibitishia kwamba anaweza kufanya yasiyowezekana. Glory to God. Kwa hiyo hata wewe anaweza kukufanya wewe uliye tasa ukapata mtoto, wewe uliye na kansa ukapona, uliyepooza ukapona, wewe ambaye darasani ni wa mwisho unaweza ukawa wa kwanza, wewe ambaye ni fukara unaweza ukawa milionea. Yote yanawezekana kwake. Amini. Hallelujah. Okay, sasa Hiyo ilikuwa introduction. Somo lenyewe la maombi ndio linaanzia hapo. Sasa Biblia inasema walipoona sadaka ile imeteketea yote, mpaka kuni, mpaka mawe, mpaka maji, Eliya akasema, watu wenyewe wakasema, ha! Jehova ni Mungu, Jehova ni Mungu. Eliya akasema, oh, mmegundua sasa kwamba Jehova ndiyo Mungu. Ehe, hicho ndio nilikuwa ninataka. Nilikuwa sitaki niwaletee mvua eti tu kwa sababu mmeteseka kwa njaa. Nilitaka niwaletee mvua baada ya nyie wenyewe kuamini na kukubali mioyoni mwenu kwamba Jehova ndiye Mungu. Baali sio Mungu, ni Mungu fake. Mmeelewa? Tumeelewa. Sasa hawa manabii wa Baali tuwafanyeje? Matapeli hao tuwachinje. Si unajua kule Uarabuni hata ukiiba mbuzi unachinjwa, ukikamatwa umelala na mke wa mtu unachinjwa sokoni tu waziwazi. Kwa hiyo adhabu ya kuchinja ilikuwa ya kawaida. Kwa hiyo wakawashika, wakawapeleka kwenye mto mbele ya mfalme, wakawachinja, wakafa. Na kile kitendo cha kuchinja ni kama mlevi kuamua kuvunja chupa za bia. Kile kitendo cha kumchinja aliyekuwa na kupotosha ni kama mchawi kuamua kuchoma matunguli yake. Mmenielewa eh? Kwa lugha nyingine walikuwa wanamwambia Mungu, hatuenendi tena kwenye njia hii ya upotevu, tunavunja, tunachinja, tunaangamiza, tunaua kile kilichokuwa kinatuongoza kukuasi. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, mkitubu Mungu anafungua mbingu na anafungua nchi. Kwa hiyo kutubu ni kugeuka, kutubu ni kuacha. Sio nyie Wakristo siku hizi ambao mnatubu kupunguza dhambi, mkitoka kanisani mnaenda kuziongeza tena Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili ndio mnakuja kuzipunguza tu. Maana kama unatubu halafu kesho unarudi kufanya kile kile ambacho umetubia Jumapili, basi hujatubu, umeungama tu. Na kuna tofauti ya kutubu na kuungama. Kuungama ni kukiri kwamba Mungu nimekosa, lakini kutubu ni zaidi ya kuungama. Kutubu ni kukiri na kuacha, kwamba najutia, nasikitika juu ya makosa yangu, Mungu ninaomba unisamee, sitarudia tena njia hiyo. Kwa Kiingereza wanaita about turn, unageuka kabisa, mbele nyuma, nyuma mbele, sirudi tena kule nilikokuwa naenda. Kwa hiyo unagundua Wakristo wengi sana ni mabingwa wa kuungama, lakini sio mabingwa wa kugeuka, sio mabingwa wa kuacha, sio mabingwa wa kutubu, na huko ni kumchezea Mungu. Lakini Waisraeli wakachinja manabii wa Baali waliokuwa wanawapoteza, wakavunja chupa za bia, wakachoma matunguli yao, wakasema hatuenendi tena kwenye njia hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kulingana na maandiko walikuwa wamefungua mbingu kwa toba yao. Sasa walipofungua mbingu, utakapokwenda nyumbani nakupa homework, nenda ukasome hii habari vizuri. Iko kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza, isome yote mpaka sura ya 18 mstari wa 45. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza utasoma hadi sura ya 17 inaisha, utaingia sura ya 18 utasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 45, ndio utaipata hii habari kamili. Okay. Sasa utakapokwenda kusoma utagundua kwamba kwenye mstari wa 41 Eliya anasema hivi, mfalme, baada ya ile toba sasa watu wameshachinja manabii wa Baali, wameshaungama, wameshatubu na wako tayari kuanza maisha mapya na Mungu. Eliya akasikia kitu ambacho wengine hawakusikia. Eliya akasema, hebu sikilizeni, sikilizeni. Watu wakasikiliza. Kulikuwa na kwaya inaimba pale, mfalme akasema, shh, shh. Vyombo vikazimwa. Watu wakaanza kusikiliza. Eliya wakamuuliza Eliya, Eliya, unasikia nini? Mbona sisi hatusikii? Eliya akasema, shh, shh, subiri kwanza, subiri. Akasikiliza akasema, nasikia sauti ya mvua. Nasikia sauti ya mvua. Watu wakasema, Eliya jamani, Eliya, mvua haijanyesha miaka 3.5, na wataalamu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam wametuambia labda mpaka mwakani. Umechoka mtumishi, umechoka, twende tukapumzike. Akasema, no, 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 sijachoka, sikiliza. Nyie hamsikii, hamsikii, mimi nasikia, nasikia, hebu sikiliza. Akasema, Nasikia sauti ya tena sio mvua ya kawaida, nasikia mvua kubwa sana. Watu wakasema amechoka, amechoka, akapumzike. Unajua siku ya leo ilikuwa ndefu sana. Akasema hapana, sijachoka, sikiliza, nasikia sauti ya mvua tele. Huo ni mstari wa 41. Jamani, kimbieni. Watu wakaanza kujenga vibanda pale, wanajenga vibanda, wala hawakimbii, wanasimuliana tu shuhuda za yaliyotokea. Bwana, uliona ule moto? Umeshuka pia. Bwana, niliuona bwana. Mimi nilikuwa hapa pembeni kidogo nikaruka. Elia anasema jamani, kimbieni, mvua inakuja. Watu wakampuuza Elia, wakaendelea kupeana shuhuda za Jehova Mungu wao. Biblia inasema mfalme akaamua kuondoka. Kwa hiyo mfalme akaenda mjini ili kula na kunywa. Msafara ukaanza kuondoka, maana tangu asubuhi hawajala. Kwa hiyo akaanza kuondoka ili kwenda kula na kunywa. Lakini Biblia inasema Elia hakuondoka. Elia akapanda juu ya mlima, yeye na mtumishi wake, wakaingia kwenye pango, na upande huu ni upande wa bahari huko. Wakaingia kwenye pango, wakazama. Biblia inasema wakaweka vichwa vyao katikati ya miguu. Ukisoma kwa Kiswahili wanasema wakainama uso mpaka magotini. Lakini ukisoma kwa Kiingereza wanasema wakaweka vichwa katikati ya miguu. Kwa hiyo lazima walikuwa wamekaa labda kwenye tofali. Akainama, akainama, akaweka kichwa katikati ya miguu, akaanza kujikamua, anaugua. Yale yanaitwa maombi ya kuugua. Warumi 8:26, 27, Warumi 8:26, 27 inasema Roho Mtakatifu anaomba ndani yetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Kwa hiyo wakaanza kutravel, wakaanza kuugua, wananena kwa lugha rakando riasaka. Baba, uliahidi tukitubu utanyesha mvua. Baba, nimeshasikia mvua, ninaomba sasa ije katika ulimwengu wa mwili. Wakaomba, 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 wakaomba. Mara ya kwanza baada ya dakika 5 au 10 hivi za maombi, akamwambia kijana, toka, panda juu ya mlima, nenda kaangalie kama kuna wingu. Yule kijana akapanda juu ya mlima, akaenda kuangalia upande wa baharini kama kuna wingu, akakuta hakuna kitu. Akarudi kwenye pango. Akasema, mzee, hakuna kitu. Mzee akasema, inama tena. Wakainama, akaweka vichwa katikati ya miguu, wakaanza horia sandoria sakaria dada. Wanaomba, wanalia, wanasema, Mungu wewe umeahidi utajibu. Wewe Mungu hakuna lisilowezekana kwako. Miaka 3.5 Baba, tumeshatubu, sasa tunaomba mvua. Baada ya dakika 5 au 10 za maombi, anamwambia kijana, kimbia tena juu kule. Kijana anapanda mlimani, kiti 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 kiti, mchaka mchaka. Anafika juu ya mlima, labda ni mwendo wa dakika 2 au 3. Anaangalia upande wa baharini, hakuna kitu, anarudi kiti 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 kiti, anaingia kwenye pango, anasema, mzee, hakuna kitu. Mzee anasema, inama tena. Wanainama, wanaomba tena, hora shandaraba, Baba tusaidie, Baba sikia kuomba kwetu. Ingekuwa kwenye dunia ya leo wangesema katika jina la Yesu Kristo tunafunga.